Na leo hii kwenye cover iliyopostiwa kwamba tutakuwa na MONA GANGSTAR, kuna mtu aliuliza kuhusiana na Young Killer.
Yeah. Mm. Yeah. Hai. Wa kwanza kabisa.
Kwa ndio maana nikaona tu kabla kwanza mic ya MONA GANGSTAR kuwashwa, tuanze kwanza na wimbo wa Young Killer.
Mm. Eh.
Yaani kuna mtu aliuliza, na naweza nikarudi kule nikasoma hili swali.
Yeah.
Yaani tunaheshimu watu wetu, si ndio?
Yeah. Tunawapenda mno.
Ewo.
Tunawapenda mno. Sasa mtu kauliza swali lake au ile swali lake tulibania.
Jambo la msingi zaidi.
Jambo la msingi zaidi ni kulisoma.
Yeah, na jina lake kwa unyama eh? Yes, nafikiri
Huyu anaitwa Kef Vin.
Ai.
Anasema nini kilitokea kati ya yeye na Young Killer?
Mm.
Na ndio comment pekee ambayo ilienda pale.
Yeah.
Kwa hiyo nilisema tu kabisa hii itakuwa ni ya kwanza hii.
Yeah. Na unajua uzuri ni kwamba MONA GANGSTAR sio mtu wa kufanya sana interview, au sio?
Yeah.
Mpaka ukimpata kwenye interview maanake inakuwa kuna jambo maalum. Kwa hiyo mashabiki wanahitaji kufahamu kwa sababu kitambo sana hawajakusikia.
Karibu sana MONA GANGSTAR bana.
Asante sana bwana.
Uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru kufika hapa Mjini FM.
Mm.
Yeah.
Umemaliza hapo.
Maua ni mengi.
Maua ni mengi sana ise.
Wewe unamjazia jazia nyama bwana. Unaona nani?
Chukua hiyo.
Na vipi kuhusiana na hii studio yani?
Yeah.
Hii studio ise ni balaa. Yaani muda wote nimefika hapa nikawa nashangaa tu yani.
Mm.
Ni da ise.
Mm.
Ambao hawajafika mimi nawakaribisha hapa wafike ili washangae na waka. Maana hata nikielezea sijui nawasimulia vipi.
Yeah.
Ya, hongereni sana sema maua mengi.
Thank you.
Shukran sana.
Yeah.
Karibu bwana, si hatuko kwenye interview, tuko kwenye mazungumzo. Mimi natamani tu kwanza tumjibu huyu jamaa.
Okay.
Mm, mm.
Huyu jamaa eh? Sasa hivi tuna muda mrefu mimi na Young Killer tangu tuache kufanya kazi.
Mm.
Kikubwa ilikuwa ni unajua mziki ni biashara eh?
Yeah.
Mziki ni biashara, kwa hiyo kuna namna ambavyo unaona unafanya biashara, lakini ukiona kuna vitu vinaenda tofauti,
Mm.
unaweza ukabadilisha biashara ukafanya biashara nyingine au ukaachana nayo of course.
Yeah. Au kaachana nayo kabisa. Mm.
Yeah, ni tulishindwana tu kwenye mambo ya kibiashara biashara, lakini Young Killer of course ni so talented.
Biashara ya mziki.
Mimi ni msanii, yani ukiachana na mimi kufanya kazi na Young Killer, mimi nilikuwa pia ni shabiki wa Young Killer.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni kwenye upande huo siwezi kuongea chochote. Yani ni of course ana talent sana na nilitamani niendelee kufanya naye kazi, lakini tulishindwana tu kibiashara.
Mm. Okay.
Yeah.
Haikuumi hiyo kwa sababu kwenye mchakato wa Young Killer mpaka anapatikana kwenye mitikasi ya Super Nyota na nini, na wewe umewahi pia kuwa jaji wa Super Nyota, unaelewa namna ambavyo hustle na michakato inavyokuwa.
Yeah. Yeah.
Kuona kwamba kitu ambacho ni kama ulikuwa na dream kufanya nacho kazi, unaona kabisa huyu kuna sehemu atafika na wewe ulikuwa unatamani kufika naye sehemu, halafu inafikia point mnashindwana kufanya kazi.
Yeah.
Haijawahi kukufikirisha hiyo ukaona kama kuna kitu nimekipoteza?
Inakufikirisha kwa sababu biashara yote ina investment.
Mm.
So unakuwa umeinvest pesa alafu unaamua kuiacha. Kwa hiyo lazima ikufikirishe.
Mm.
Lakini mwisho wa siku inabidi ufanye hivyo ili kusudi usiendelee kupoteza zaidi.
Mm.
Yeah.
Okay. Hapo hapo pia
Mm.
Tunabaki na Young Killer.
Young Killer, yeah, hapo hapo Daboy amezungumzia kitu poa zaidi kwamba mtu ambaye ulikuwepo judge, umemuona from the beginning anavyoanza mpaka sasa hivi alipo. Unajisikiaje kumuona Young Killer amestuck? Kwa sababu mtaa unadai kwamba amestuck, hawezi kuendelea pale, na unahisi huenda ungekuwa part ya yeye kuwepo pale angefika level zipi?
Hatuwezi kutabiri kusema ingeweza kuwa vipi au vipi, lakini hata kile kilichotokea pia kilikuwa ni baraka tu za Mwenyezi Mungu, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nachoamini dogo ana talent sana.
Mm.
Na kustuck, wapo wasanii wengi walikuwa wanafanya vizuri lakini sasa hivi hawasikiki.
Mm.
Inawezekana pia labda muda wake umepita au labda akipambana anaweza akarudisha tena ile nafasi aliyokuwepo. Kwa sababu pia ndo kama nilivyosema, muziki ni biashara, inahitaji investment,
Yeah.
Yeah.
inahitaji investment ya pesa, akili, muda, umeona, nguvu zote uziwekeze pale.
Mm. Mm.
Sasa unaweza kukuta labda yeye kuna namna alifeli kwenye upande wa kuwekeza labda nguvu, akili au pesa. Kuna kimoja hapo kilikuwa kina miss pale.
Mm.
Unaweza kukuta ndio imempelekea hapo alipofikia. Kwa hiyo hatuwezi jua, lakini mimi nachoamini ni kwamba akipambana anaweza kurudi kwenye nafasi kwa sababu ana talent. Mimi na appreciate sana uwezo wake.
Mm. Mm.
Yeah.
Ni mpaka sasa hivi baada yake marapa wengi wametoka, lakini talent yake ese ni noma sana.
Iko pale pale.
Yeah.
Wakati anaondoka ulifikiria maybe kutafuta mbadala wake?
Nilijaribu kufanya kazi na wasanii wengine kama Motra.
Mm.
Wasanii wengi of course. Yaani kuna hatua ilifika nikaona ngoja niweke pembeni biashara ya muziki. Kwa sababu ni pasua kichwa sana. Yeah.
Kwa hiyo mbadala hakupatikana kabisa wa Young Killer.
Mbadala yani of course ndo hiyo, ni kama nisema kuna wasanii wengi akiwemo Motra the Future. Motra naye ana talent sana.
Yeah.
Ya, na tulianzaga kufanya tena, yeye ndo hatukupata bahati ya kufika mbali, lakini kuna project tulikuwa tushaanza kutoa na bahati nzuri watu walipokea vizuri.
Yeah.
Umeona basi sasa na yeye ikatokea pia kila mtu kuna namna ambavyo mnashindwana, japokuwa vitu havifanani, huyu ana mapungufu haya, huyu ana mapungufu haya. Kwa hiyo kwa sababu nimeona project nyingi zina stuck, zinaishia njiani, nikaona tu bora nifanye vitu vingine kumpatia.
Mbona Motra ni kama mlianza fresh sana. Ngoma yenu ya kwanza tu yani ni boom. Motra huyu hapa.
Ya, ilienda, lakini wewe uliona boom, lakini yeye alikuwa haoni kama imeenda.
Na Du.
Alikuwa anaona kawaida.
Alikuwa anaona kama kawaida yani. Kwa hiyo akawa alikuwa anahitaji kwenda zaidi, kuna watu walimwahidi vitu vizuri zaidi, akaendelea.
Alikuwa wapi? Motra the Future alikuwa wapi?
Kwa hiyo mimi nikaona sio mbaya, hatuwezi unajua kila mtu ana, of course mimi ni mtu mzima, ukilinganisha age mimi na wale wengi wasanii wengi nilikuwa nafanya nao kazi wa kiumri bado wadogo.
Ni vijana wako.
Kwa hiyo nawachukulia ni wadogo, inawezekana hata kiakili hawajakuwa zaidi. Kwa hiyo kuna namna hamwezi kushindwa kubishana sana, kutumia nguvu na nini. Kwa hiyo unamruhusu mtu aende akajaribu changamoto zingine.
Yeye ndo alikuwa chanzo cha kutaka kumove on yeye kama yeye Motra.
Like,
Yeah. Kama issue ya Motra, Motra aliniambia kabisa, bwana mimi bro bwana, sasa hivi nataka naona nimekuja da, nimepambana issue zangu za muziki na nini, lakini naona vitu haviendi, vimestaki. Yani
Wakati yuko na wewe hapo mbali ndo master sasa.
na changamoto kama hivi familia na nini, nahitaji niwasupport nyumbani. Kwa hiyo unaona yani kama vipi mimi bora tu nirudi zangu Arusha nikaendelee na mitikasi yangu mingine, kwa sababu hata familia yenyewe naona kama napoteza muda na nini.
Du.
Kwa hiyo mimi na anaacha mziki. Aliniambia hivyo. Nikajaribu kumuuliza uliza labda kama kuna vitu na nini, basi nilivyoona tu yani kama ni mtu fulani ambaye nikaona basi sawa. Lakini baadaye sio kwamba alikuwa ameacha. Kamuona anaendelea hapa hapa, yuko town, mara yuko na watu fulani na kina nani na kina nani.
Yeah.
Nikaona poa, hamna mbaya, kwa sababu japokuwa kuna vitu pia nilipoteza, lakini nikasema sawa, hamna shida, kwa sababu ndo ni muda mrefu ndio mimi niko na wasanii. Karibu mwaka kama sio wa 15 nadili na wasanii, kwa hiyo najua tabia zao.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ish, kwa manake mpo wewe ulikuwa unafurahi kabisa kuona kwamba Mona Gangster anafanya kazi na wasanii bila mikataba. Kwamba mtu anataka kuondoka anajisikia kuondoka ni sawa
Muda wote anaojisikia.
No, Motra alikuwa na mkataba na niko nao mpaka leo. Yaani kila alikuwa na mkataba. Wasanii mi of course mtu wa msanii ambaye nilifanya naye kazi bila mkataba alikuwa ni Bele.
Okay.
Belle 9.
Na Bele simzungumzii vibaya sana, japokuwa kuna namna pia naye lakini kawaida kibinadamu of course. Bele naweza kusema kama mimi tuseme kama ni faida ya mziki nilipata kupitia Bele. Cha kwanza, wakati nafanya kazi na Bele, mi sikuwa mwana gangster ambaye nafahamika. Umeona bwana, Bele alikuwa yuko chini na mimi nilikuwa niko chini. Kwa hiyo mi namshukuru sana Bele kwa sababu kabla ya Bele nilifanya kazi nyingi na wasanii lakini hazikuenda.
Wengi.
Kwa hiyo kazi nilizofanya na Bele zilienda. Kwa hiyo cha kwanza mimi nilimsaidia yeye, lakini na yeye pia alinisaidia
Wewe.
Wewe.
kunitangaza biashara yangu. Ndipo wasanii wengine wakaona kuna producer anaitwa Mona Gangster anafanya kazi nzuri. Wengine walikuwa wanaita producer Bele 9, producer Bele 9. Kwa hiyo ni hivyo. Alafu kingine niweza kusema pia ukiachana naye kunitangaza, pia tulifanya kazi tukazunguka pamoja mashow na nini, umeona bwana. Kwa hiyo kuna hela fulani kidogo nilikuwa nimepata, lakini sio kiivo, sio kama inavyostahili, lakini namshukuru of course, na alinisogeza sehemu fulani na mimi nikatumia ile nafasi, ile jina langu alivyonisaidia kulitangaza kusaidia wasanii wengine na kuendeleza maisha yangu katika ya kimziki. Yeah.
Kuna watu nimeona wanasema kwamba wewe ndio ulikuwa unampatia Young Killer na wewe ndio ulikuwa unampatia Belle 9. Kwanza hiyo kauli unaichukuliaje? Na hayo yote yashatokea, ushakuwa mtu mzima, hujaona labda da bwana, mrudini tukae mezani tuongee, tuendeleeni na ule mchezo?
Cha kwanza mimi naona ni maono tu ya watu. Unajua siwezi kuwabishia kwa sababu kwenye mziki kuna chemistry. Unaona? Kuna kitu kinaitwa chemistry. Labda beat yangu Ukichanganya na uimbaji wa Bele, kinachotokea pale kinakuwa kinaweza kuwavutia watu wengi zaidi kuliko labda biti yangu ukimpa msanii mwingine tofauti, umeona, au Bele anapofanya kazi na producer mwingine.
Mm. Mm. Tofauti, yeah. Mm.
Inawezekana kwa macho ya watu wanaona hicho kitu, kwa hiyo siwezi kuwabishia.
Mm.
Lakini pia mi naamini Bele uwezo wake anaweza kufanya kazi na producer yoyote na ikafanya vizuri, kwa sababu hata ukiachana na mimi kuna kazi nyingi tu ambazo sifanya na producer mwingine.
Mm.
Young Killer pia kuna maproducer wengine kama nyimbo zake nyingi, maana mimi niliachana kufanya kazi naye muda mrefu kidogo, lakini ameshatoa nyimbo zingine nyingi tu, na kuna baadhi mimi nazipenda ambazo ametoa nje na mimi.
Mm. Mm. Kwa mfano producer labda Da Pro yule anayefanya naye sana kazi.
Mi pia Da Pro, oh, kuna nyimbo inaitwa I think si Girlfriend si nini si mi unapenda sana ule mziki sana, na nasikilizaga sana nikiwa kwenye gari sometimes nasikiliza kwa sababu napenda the way alivyokuwa flow style alitumia mule, beat nzuri.
Mm. Yeah. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sawa, inawezekana ni chemistry watu wameona hivyo, lakini mi naamini anaendelea kufanya kazi zingine nzuri tu, yeah.
Mm. Okay.
Umezungumzia kuanguka na kupanda na mambo mengi sana kuhusiana na wasanii. Mbali na hicho, umejifunza nini hasa kutoka kwa wasanii wa Bongo ambacho unaona kabisa hata akitokea mtu sasa hivi wa nje anataka kuinvest pesa yake atapoteza kabisa?
Siwezi kumkatisha tamaa kusema atapoteza, ila kwa ambacho mi nimejifunza, wasanii wetu wa Bongo hawana uelewa sana kuhusiana na migawanyo. Unajua, tunapochanganya, huyu ameinvest pesa, wewe umeinvest talent ambayo uko nayo, kinachopatikana pale baada ya zile investment ni cha kwenu wote,
Mm. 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 Yeah.
Yeah.
ila kitakwenda kwa migawanyo ambayo mmekubaliana.
Mm.
So wasanii wa Bongo hawaheshimu sana hivyo vitu, hawaheshimu.
Mm.
Yani mtakubaliana vizuri mwanzoni, lakini baadaye vitu vikishaanza kwenda, anakuwa anaona kama labda wewe unapata bure, yani wewe hamna ucho.
Ni kwamba yeye anaamini chote cha kwake au? Mm.
Unafaidika zaidi.
Yeah, of course, yeah.
Okay.
Ni watu wanavyosema kwamba Mona Gangster kwake biashara muziki anaona kama ni kichwa cha mwenda wazimu. Wanakuwa wanaeleweka kweli, wana make sense.
Hawaeleweki. Kwa nini?
Mm.
Mi naiheshimu biashara ya mziki kwa sababu wapo watu wanafaidika kupitia biashara ya mziki.
Mm.
Sema labda mimi niliingia kwenye biashara ya mziki nikiwa sijajipanga.
Mm.
Sijajipanga kwa sababu kwa akili zangu nilizokuwa nazo sasa hivi na kwa experience ambayo niko nayo, nikiingia kwenye biashara ya mziki sasa hivi siwezi kufeli.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa tutegemee tena utaingia kwenye biashara ya muziki
Mm. Mm.
kwa hiki ambacho umetuambia sasa hivi.
Juzi kati sijui kama labda alikuwa ananidanganya, nilikuwa naye Babati huyu.
Yeah, kweli.
Akaniambia kwamba anataka arudi afanye tu kawaida, ni fresh.
Heri atuambie.
Ah, sasa hivi yuko busy sana huyo mzee.
Amna, tusimjibie, atuambie mwenyewe uko tayari na umejipangaje ili zile mistakes ambazo zilitokea before zisirudi sasa hivi na hayo mambo yasiendelee.
Sema inasemekana sasa hivi ana bastola. Sasa hivi ana bastola, mkataba uko hapa na bastola, bunduki iko pembeni.
Kwa mziki wa sasa hivi ulivyo unahitaji investment kubwa sana tofauti na mziki ambao tulikuwa tunafanya sisi mwanzoni, kwa sababu kwa muda mchache ambao mimi nilitoka kwenye hii biashara ya mziki, mziki umekua sana sana.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo mziki wa sasa hivi unahitaji investment kubwa mno. Kwa hiyo kwa mimi uwezo wangu sina uwezo wa kuinvest kwenye mziki kwa sasa hivi.
Mm.
Labda naweza kurudi kivingine, umeona, tukawa na watu mainvestor wakaweka, mimi nikadirect, vitu vikaenda, umeona bana, kwenye form nyingine.
Mm. Unarudi kwenye fomu nyingine.
Ndio maana nasema nikirudi round hii siwezi kufeli kwa sababu tutakuwa tuko makini, nimejipanga. Changamoto ambazo unajua njia ulikuwa unapita, umepita zaidi ya mara tatu mara nne, alafu kuna namna, kuna sehemu unakwama.
Mm. Mm.
Ukisema sasa hivi napita tena, hauwezi kwama tena kwa sababu unakuwa ushajua changamoto zote zilizokuwepo kwenye ile njia.
Mm. Mm.
Yeah.
Umefanikiwa kiasi gani kwenye game?
Kiasi kikubwa sana ese. Naweza kusema zaidi ya 70% ya mafanikio yangu yametoka kwenye game ya music.
How? Mm. Mm.
Yeah.
Na msanii gani ambaye amekupa mafanikio zaidi?
Wasanii wote ambao nimefanya nao kazi, kwa sababu mimi na studio Classic Sound mpaka leo ipo.
Mm. Mm.
Na nimefanya kazi Na wasanii wengi sana wa Bongo na hata nje ya Bongo, unaona bana.
Mm. Mm.
Na wale wasanii nilikuwa nafanya nao kazi wanakuja studio nalipa kama biashara zingine.
Mm.
Kwa hiyo biashara tu ya studio yenyewe peke yake imenilipa.
Mm.
Unaona, na ukiachana na hapo kuna baadhi ya wasanii nilifanya nao kazi, bahati nzuri kuna kidogo ambacho niliambulia kutoka kwenye mikono yao kimenisogeza.
Mm. Mm.
Yeah, na hata pia kupitia jina langu ambalo nimelitengeneza kwenye mziki ukaniletea na dili zingine, matangazo na vitu vingine ambao wameniweka sehemu nzuri zaidi.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay. Hivi
Hii picha ni ya mwaka 2013, naikumbuka?
Mm. Eh. Anaiona hapo?
Hapo
Kuiona sidhani.
Kuna ni mtiti eh?
yeah, naikumbuka
Unaikumbuka?
Kumbuka.
hapo kuna Nyandu Tozi na mchizi, mbona nataka kunitoka hivi.
Mm.
mpaka mkumbuki.
Huyu mchizi amesema yeye katika maisha yake ya muziki waliomtoa ni Nyandu Tozi na Mona Gangster.
Eh. Yeah. Mm. Mona Gangster. Mm.
Huyu mchizi ni mzaliwa wa Marekani lakini ni Mtanzania.
Na vizuri sana yani, vizuri sana
Ameshakuja kwenye studio mara mbili, mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu.
tukapiga dude moja la kinyama sana ilikuwa hiyo.
Na hivi tulipo sasa hivi yupo anasikiliza, anaitwa Mr.
Eh.
TZ.
Yeah.
Sam TZ.
Santize, Santize.
Eh, Santize.
Yuko anasikiliza akasema, dai bwana mpe maua yake, bila Mona huenda mimi nisingekuwa Sam
Eh.
Ya,
TZ.
Yeah.
kweli bwana, kweli. Alafu mchizi yuko very humble yani.
Mm.
So mwana fulani hivi yani da muelewa Mnyamwezi, tulifanya kazi alafu ana talent naye sana.
Mm.
Yeah.
Hamjawahi kuwasiliana tangu kipindi hicho?
Tunakutana kutana sana kwenye ma Facebook haya, ma Instagram.
Mm.
Kuna time kuna kadhaa nadhani kama miezi kadhaa nyuma hivi tuliwahi kuwasiliana.
Okay.
Bwana kasema bwana huyu
Eh, Santize.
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 Kakumbuka sana.
Mwana sana bana wewe.
Sema nimependa cheni ya Santize bwana. Shout out to you pacha bwana.
Yuko Marekani mchizi.
Yeah, yuko Marekani.
Yeah.
Anyway.
Hivi unahisi heshima ambayo unapewa kwenye kiwanda sasa hivi cha muziki una deserve kutokana na makubwa ambayo umeyafanya?
Yeah, na deserve.
Inatosha kabisa, manake tunaona wengine wanalalamika like sipati kile, mimi nimefanya mengi, nimewasaidia wasanii, nimefanya kazi na watu wengi, lakini mwisho wa siku ile heshima siipati. Kwako iko vipi?
Unajua wapunguze expectation kutoka kwa watu.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajua wanasema dunia haina shukurani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wewe ulichokifanya, kuna watu kweli, kuna watu wamefanya vikubwa kweli kama na namna ambavyo wanapewa heshima yao ni tofauti.
Mm.
Umeona bana?
Mm.
Ya, lakini mi sidhani kama ni kitu ambacho cha kuweza yani usichukulie tu personal yani ni kitu fulani cha kawaida.
Mm.
Unajua ndo ulimwengu ulivyo.
Yeah.
Yeah.
Unaweza ukafanya vizuri leo lakini kesho watu wakakusahau kabisa.
Yeah.
Kina Sogi wenyewe kwa wasanii wakubwa sana. Sisi tunakuwa tunasikiza nyimbo za Sogi.
Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Lakini muulize Sogi pale heshima anayoipata inafanana na namna ambavyo umeona sijui
Mm. Kuna sehemu hata bia hawamnunulii.
bwana
kazi. Umeona sijui yani.
tena mimi nimesikia hasira, anaondoka. Hata
Lakini
Usiondoke.
humu humu ndani tu hamniheshimu hawa wawili.
Jamani.
wanakuchukulia poa.
Leo utakunywa bia 7.
Sasa ngoja mimi niwaambie ukubwa wako.
Sabuni.
Yeah.
Kwa hiyo yani mimi
Mm. Mm.
of course yani ndo jinsi ulimwengu ulivyo. Umeona? Wewe unaweza kufanya kitu kikubwa sana lakini baadaye watu wakakuchukulia poa.
Mm. Yeah.
Yeah, hiyo ni kawaida yani katika maisha.
Mm.
Wapo yani ndo kama nimetolea mfano hawa kina Sogi, kuna wasanii wakubwa. Mimi nilikuwa Babati juzi kati nikasema da, yani hawa watu hawa, unajua kuna watu wanachukulia tu watu wa kawaida.
Mm. Yeah.
Lakini kwa sababu sisi ma legend tuliosikiza muziki miaka ya nyuma kidogo, unaanza kuona da bwana hivi fulani ndio yuko hivi leo.
Mm. Eh.
Unaona Juma Nature sio kina nani tunakutana nao yani, lakini ni watu fulani ambao walikuwa wakubwa sana kipindi cha nyuma
Mm.
Yeah.
kuliko hata baadhi ya wasanii ambao sisi tunawaheshimu sana ambao kwa kipindi hiki.
Mm.
Kwa hiyo huenda hata hawa ambao tunawaheshimu sana sasa hivi baada ya miaka kadhaa wakachukuliwa kama tunavyowachukulia wale.
Poa. Mm. Mm.
Yeah.
Anyway, watu wengi wanajaribu kukuhusisha wewe kwenye wasanii wengi sana, akiwemo Chidi Benz, akiwemo na wengine wengi sana, lakini Chidi Benz ni kwamba katika nyakati zile kama za kudondoka ni kama watu wengi mlikuwa mnaona, na inasemekana kwamba Mona Gangster pia naye ni mmoja wapo, kwamba ulikuwa unashuhudia kwamba da, huyu mwana anapoelekea maybe inakuwa sio sahihi, lakini lawama zinakuja kwamba wengi hamkuongea wala hamkuthubutu kuweza hata kumwambia. Kwa sasa hivi comment kama hiyo ukiona, ni kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza?
Tukimzungumzia Chidi Benz kama Chidi Benz, mimi siko sana karibu na Chidi Benz, lakini kwa mara chache ambazo tunakutana tuna urafiki of course. Mi nishajaribu kumsupport Chidi Benz, kumsupport na kumpeleka kwa wadau. Umeona bana, kuna sehemu juzi kati tu hapa kama nadhani ndo ni mtu wa mwisho kufanya naye kazi. Baada hapo sidhani kama alishikiliwa tena na mtu mwingine.
Okay.
Mimi ndo nilimkutanisha naye. Umeona bana, alikuja studio kwangu nikamchukua nikampeleka nyumbani kwa jamaa, bwana huyu Chidi Benz. Chidi Benz, Chidi Benz bana namkubali na nini. Kweli jamaa alipenda kufanya naye kazi na ni mtu fulani ambaye anajiweza. Umeona bana, Chidi Benz akawa anakaa kwenye apartment, tukawa tunamtengenezea album.
Maisha mazuri.
Tulitengeneza album, ile album yake si ilikuwa inaitwaje? Mwisho mwisho hapa katikati. Mimi nilitengeneza nyimbo kama 4 hivi kwenye hiyo album.
Okay.
Lakini sasa ikaenda sijui walishindwa na vipi na jamaa, sikumbuki kwa sababu si jamaa wala Chidi Benz, hakuna ambaye alinielezea issue ilikuwaje.
Yeah.
Umeona? Ila tu jamaa anambia, bwana Chidi bwana, tumeshindwana bwana, sasa hivi anaendelea na mambo yake na nini, hayupo tena hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Hapo ni baada ya album kuwa imeshatoka tayari.
toka.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi sidhani kama nitakuwa kwenye lawama. Sidhani hata kama Chidi mwenyewe anaweza kusema bwana Mona katika watu wanaowalaumu ambao hawasupport au wamshauri fulani, sidhani kama mimi nipo. Yeah.
Umejitoa kabisa.
Kabisa.
Anyway, kwenye upande wa production sasa hivi so far comment ya Mona iko vipi kwenye upande wa production?
Production nafanya production lakini nimebase sana kwenye matangazo.
Okay.
Nipo sana kwenye matangazo kuliko mziki na producer pale mpya anaitwa Gian. Soon tutaanza kutoa ngoma. Classic Sound itaendelea hata kama sitakuwa Mona Gangster, lakini nitakuwa nimesimamia labda kwenye final mixing na mastering.
Okay.
Lakini nina producer ambaye anaweza kucompete na game ya sasa hivi, ana touch za producer wengi wa sasa. Umeona bana, kwa sababu muziki umebadilika pia.
Yeah.
Japokuwa muziki ni ule ule duniani, lakini kuna muziki ambao kwa sasa hivi unafanya vizuri zaidi.
Yeah.
So naye producer ambaye ana uwezo wa kufanya hizo kazi na kuna kazi nyingi soon Mwenyezi Mungu akijalia zitatoka. Yeah.
Kwa unaona hauna touches hizo za sasa hivi yani kabisa.
No, sio kwamba sina touch, ni muda. Muda, na ukishafanya kitu kwa muda mrefu alafu ukiangalia, unajua muziki wetu bwana Bongo haumfavor producer sana. Asilimia kubwa ya producer Tanzania maisha yao ni magumu na wamefanya kazi nyingi nzuri. Kwa hiyo tunashindwa kupata zile hela zinazoendana na mahitaji tunayoyahitaji kwenye muziki.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya vitu vingine. Sasa kuna wale wanapotokea wanaoanza, wewe unasema da, mimi bwana sasa hivi muziki naona kama unanichosha, nafanya vitu vingine, lakini yeye ndo anataka kufanya, wewe ndo role model wake, anataka kuwa kama wewe.
Yeah.
Kwa hiyo usimkwamishe kwa sababu wewe umeshakata tamaa na kinachoendelea.
Yeah.
Kwa hiyo unamsupport na yeye.
Yeah.
Anaendelea, anaendeleza jahazi, lakini baadaye kuna vitu akija kukutana navyo akiona vinamdisappoint au vikiwa vimebadilika, basi kama game itatulipa vizuri tunaendelea kufanya. Yeah.
Kwenye upande wa production kwa sasa hivi, as ukiangalia kwa producers wengine wengi wa sasa hivi, kina S2Keys na Aba, wengine wengi, comment yako ni ipi
Kwenye upande upi?
kwenye upande wa production?
Production. Sound unazozisikia.
Sound. Wako vizuri, wako vizuri sana.
Yeah.
Wako vizuri kwa sababu kuna kipindi kulikuwa na changamoto ya mixing. Nyimbo nyingi zilikuwa hazisound vizuri, lakini sasa hivi kila producer, yani kila nyimbo unaoisikia wanafanya vizuri kila upande, kuanzia beats, wanatengeneza beats za kisasa sana, mixing nzuri, mziki unasikika vizuri. Kwa wako poa. Mimi kwangu
Hicho kipindi ambacho mixing ilikuwa mbovu ni kipindi gani hicho?
hapa katikati hapa producers wengi walikuwa wanafanya kazi, lakini walikuwa wanachemka sana kwenye kumix,
Kumix.
Mixing, mastering.
yani final ile inayotoka ile inakuwa kidogo ina changamoto. Na ndio maana sisi tulikuwa, kuna kipindi mimi nilikuwa nafanya mixing tu, naletewa mafaili watu, bwana hii ngoma tumefanya si wapi, lakini ina sound vizuri. Mtu anakulipa, unafanya kazi yako, unafanya mixing au vocal na mixing, mtu anafanya beat huko anakuja anakuletea ufanye. Kwa hiyo unakuta wao walikuwa wanategemea masikio yetu, umeona bwana. Lakini sasa hivi nao wanafanya vizuri.
Okay.
Umefanya production kwa muda mrefu na sasa hivi tunavyoangalia tunaona maproducers wengi baada ya kufanya production pia kwa muda mrefu wana twist kuja kwenye uimbaji. As a producer, comment yako iko vipi na unahisi ni nini ambacho kinawafanya hawa watu waje kwenye uimbaji angali walikuwa ni maproducer?
Kwanza comment yangu kwenye upande wao kushift kuja kwenye kuimba ni sawa. Kama una talent, ionyeshe talent yako. Itumie talent yako iwe ikutengenezee pesa.
Yeah.
Alafu kingine kama nilivyozungumza hapo mwanzo kwenye upande wa production kidogo mziki wetu umemtupa producer kwenye upande wa maslahi. Kwa hiyo mtu akihama mimi sishangai. Anaona kwa mbona mimi jamaa nawatengenezea nyimbo nzuri, wao wanapata hela, lakini mimi ni kwa hiyo mtu anaona kwa sababu ana talent ya kuimba acha naye aingie kwenye mziki. Ni sawa tu yani. Yeah.
Ambayo yuko sawa.
Sawa. Nini ambacho nadhani hakiko sawa kwenye mziki wetu wa Tanzania mpaka sasa? Maana umesema kwa experience ulionao sasa hivi, kama ungekuwa uko na fuba la kuwekeza usingerudi nyuma tena.
Faili tena.
Yeah.
Nini ambacho nadhani mpaka sasa kwa miaka yote umekiona wewe kwamba hiki kikirekebishwa tu kidogo tutaenda sawa?
Upande wa producer.
Ndio.
Wasanii wakiwa waelewa, unajua wakiwa waelewa kwamba producer, yani unajua tunapotengeneza mziki kuna elimu hapa kidogo nataka niitoe. Producer anapotengeneza beat amebuni. Yani tuna ile ni haki bunifu. Yani amebuni mziki. Msanii anapotunga wimbo amebuni pia. Kwa hiyo tukichanganya yale mashairi kuna ubunifu wa watu wawili. So kwenye pato lolote litalotokana na ule mziki kuna pasenti producer anatakiwa apewe. Wewe unapoenda studio, unavolipa pesa, unajua kuna vitu viwili utakuwa umevilipia. Utakuwa umelipia studio time, yani ule muda wa kukaa pale studio unatengenezewa, yani wewe umeikodisha studio kwa muda ule.
Studio session.
Alafu kuna ile wanaita production cost. Kifuta jasho cha yule producer ambaye amekaa chini pale anakutengenezea Baada ya pale ndo unaanza mgawanyo kwa asilimia mtakazokubaliana pale.
kazi.
Umeona baba? Pale yani ule ushalipa zile production, yani ile kama umempoza ile kifuta jasho na nini. Baada ya pale sasa ndo mgawanyo, ile wimbo umetoka sasa, unafanya vizuri, sio kwenye digital platform, sio ni nini. Pale sasa ndo mgawanyo unapokuja. Hata kwenye show. Kwa sababu wewe beat hata kama ukimlipa mtu huwezi kununua creativity ya mtu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wewe ile beat ni mali ya producer bado. Kwa hiyo unapoperform stejini ni kama umekodisha beat yake. Inabidi umlipe pesa.
Okay.
Kwa hiyo elimu hiyo ikiwaingia wasanii na wakawa wako tayari wanufaike na producers wao, muziki utakuwa umekaa vizuri sana.
Sasa nyinyi mna chama cha producers ambacho kiko chini ya shirikisho la muziki, lakini pia kiko chini ya BASATA. Mnashindwaje kukomana BASATA ili mradi hivi vitu vinyooke? Maana nikikumbuka miraba iliyopita kama mara mbili hivi, ukienda kwa producers ambao walipata pesa ya miraba hawazidi wawili, alikuwa ni P-Funk nadhani na Gachi au P-Funk na mtu gani, lakini wengine wote walipigwa pupu kwa sababu msanii kaandikisha wimbo, mfano amerudi anaishi naye ya Belle 9, producer ni Mona. Kikawaida kule kuna karatasi ambazo ilibidi yule msanii amejaza kwamba hapa kazi yangu mimi ni asilimia hii na Mona yeye kazi yake ni asilimia hii. Kwa hiyo wale hata wakigawa miraba, kwa hiyo wimbo wanagawanya kutokana na hizo asilimia. Lakini aliyojikuta waliofanya hizo na kugawa, yani miraba kuzunguka, maproducer nadhani hawakuzidi wawili au watatu. Hicho chama chenu kinawasaidia vipi?
Chama of course ni bado kipya, kichanga, na hizo harakati vyote tunavyovizungumza hapa vimeshaanza kufanyiwa kazi na watu wamefika mpaka sehemu husika. Kwa hiyo viko on process. Kwa hiyo bahati nzuri, bahati mbaya labda mimi si kiongozi kwenye kile chama, lakini kuna viongozi wapo na naamini wanashughulikia. Na inshallah vitu vikikaa sawa mambo yataenda kama Kwa sababu kweli ni malalamiko hapo na wanaenda front wanapoona vitu kama hivyo.
Kama kawaida.
Mfano kama miraba, ulizungumzia kitu cha miraba. Cha kwanza mimi naamini hakuna msanii yoyote anaweza kumzidi producer kwa kuchukua miraba mingi. Kwa sababu wewe kama Sogi unaweza ukawa na nyimbo zako 5 6, lakini mimi nimetengeneza nyimbo ya Sogi, nimetengeneza nyimbo ya Belle 9, nimetengeneza nyimbo ya Alikiba, nimetengeneza nyimbo ya Diamond, nimetengeneza si nyimbo ya nani. Naweza nikawa mimi nimetengeneza nyimbo za wasanii hata 20 katika wale waliochukua miraba. Na kumbuka kwenye kila wimbo mimi nagawana nao ile miraba. Kwa hiyo mtu anatakiwa aongoze kwa kuchukua pesa nyingi ni producer. Hakuna msanii anaweza Mfano mtu kama Estukizi ukimtolea mfano amerekodi nyimbo ngapi kwa
Kibao?
Nyingi sana.
Niambie anapata hata 20% tu ya mirabaa kwenye kila nyimbo aliyotengeneza.
Iko mbali.
Ni hela nyingi.
Iko mbali.
Mm.
Mtu kama si Diamond au Rayvanny hawezi kumzidi yeye
Mm.
kupitia mirabaa.
Mirabaa, eh.
Kwa sababu kila nyimbo aliyotengeneza Diamond yeye yumo. Alafu kuna nyimbo sio ametengeneza sio na kina Rayvanny yeye yumo.
Yeye yumo. Kina Jux hapo bado.
Akisiji kwenye nyimbo yumo, umeona? Kwa hiyo yani hamna msanii atakayemzidi producer kwa kuchukua mirabaa, mrabaa mkubwa. Si unanielewa? Sasa inakuwaje msanii eti ndo niliongea na P-Funk juzi kati, alisema kwamba kazi zake zote alizowahi kufanya alipewa mirabaa, yani hela alotajiwa. Mimi mwenyewe nimesikiza sasa, sasa kama yeye kapewa hela hii, je, sisi tutakuwaje? Unaona? Lakini pia bado hakupewa, yani wanataka apande gari kutoka sio Arusha aje Dar ndo apewe pesa.
Yeah. Aje kufuata chochote kitu.
Pesa yenyewe nauli tu ya kwenda na kurudi ni imeshaisha.
I say.
Sasa amwagize Sogi hapo, Sogi chukua hiyo.
Na ila
Chukulia kwa niaba.
kwa sababu.